Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano, yani Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inayosema hivi kwamba je, ukiwa ukimya wako utamfanya ex wako akumisi? Na mimi nasema ndio, ukimya wako utamfanya ex wako akumisi kwa njia hizi kuu tano. Kwa nini ukimya wako utamfanya ex wako akumisi? Ukimya wako kwanza unatoka wapi, unakujaje na unaweza ufanyeje ili uwe kimya? Ukimya wako kwanza unaanzia tu pale unapositisha mawasiliano na ex wako. Mnapoachana basi unamweka pending, unamweka kama kwenye kikapu, unamfungia. Ina maana asijue taarifa zozote kuhusu wewe, asifuatilie maisha yako, asijue nini kinaendelea kwenye maisha yako. Sasa ukimya wako, kutowasiliana naye, kutojuana naye, kutompa nafasi tena kwenye maisha yako, kutamfanya akumisi, akukumbuke na aumie kwa ajili yako kwa njia hizi tano. Kwanza kabisa, utasaidia kufuta kumbukizi zote za hisia mbaya. Hii itafanya nini? Itaondoa zile chembe chembe za maumivu ya mapenzi. Unapomweka mtu mbali, na maana unaanza kufuta kila kumbukumbu zake juu ya maisha yako. Unapoweka mbali, na maana unaanza kujitengeneza na kujipenda zaidi kuliko yule mtu. Unapomweka mbali, na maana unaona kwamba kumbe wewe ni wa thamani, bado una option kwenye maisha, bado una uwezo wa kufanya mipango mipya na kuwa mwenye furaha. Lakini cha pili, unashangaa utakufanya uanze kuweka mipango kwa ajili yako. Inawezekana mwanzoni mlipokuwa kwenye mahusiano, kila chochote mlichokuwa unafanya ni kwa ajili ya mahusiano, ni kwa ajili ya ndoa. Sasa unapojitenga naye, na maana sasa unaanza kupenda maisha yako, unaanza kupenda mipango ya maisha yako. Hichi kitu kimekuwa kikiwaathiri wanawake wengi, hususan wanapokuwa kwenye mahusiano, wanapoachana na wapenzi wao wakajikuta wakaondoka, yani wanarudi ni kama upya, hawana chochote, hawana pesa, hawana mtaji. Na wakati walipokuwa kwenye mahusiano walikuwa wanashiriki kwa namna yote, wanapambana, wanaboresha, yani wanatafuta, wanapigana, wanafanya kazi. Sasa hii ni hatari sana. Ndio maana unapokuwa peke yako, basi anza kujipenda, anza kupanga mipango yako, anza kushughulikia maisha yako, boresha maisha yako. Hii itamfanya yule ex wako akumisi, atambue, oh, nimemwacha, kumbe bado sio tegemezi, nimemwacha lakini bado anajisimamia, bado ana malengo, bado ana ndoto, na itamstua kwa sababu atakichukulia ni kama kitu cha ghafla ambacho kimemstua akili yake. Lakini cha tatu, unashangaa unamtengenezea kumbukumbu mpya na kutaka azidi kuwa na wewe. Lakini pia utapata ile nafasi ya kukutana na watu wapya. Kumbuka, unapoachana na mpenzi wako, kwanza kabisa unatengeneza kumbukumbu mpya ya watu wapya, kukutana na watu wapya na kuzungumza na watu wapya ambao wataweza kukupa mawazo muda mwingine ambayo ni makubwa na ni ya thamani kuliko yale ambayo ulikuwa unayapata kwa mpenzi wako. Sasa ulipokuwa kwa mpenzi wako ulikuwa unazungumzia tu mapenzi, mlikuwa mnazungumzia tu tendo, mlikuwa mnazungumzia hata mambo tu ya ajabu ambayo hata sio ya kwa ajili ya kuboresha maisha yako. Sasa unapoachana naye, anza kutengeneza kumbukumbu mpya, anza kukutana na watu wa thamani, anza kujifunza mbinu mpya, anza kujifunza ujuzi mpya, anza kupenda vitu vipya ambavyo vitakutengeneza, vitakuunda na kukufanya uwe wa thamani zaidi. Lakini cha nne, unashangaa utakufanya usionekane kama mtu aliyekata tamaa. Kumbuka, unapoachana, unapositisha mawasiliano, unapomfanya, unapokuwa kimya, ukafunga mdomo wako, ukafunga maisha yako, ukajiweka sehemu ambako yani asielewi ni nini kinaendelea kwenye maisha yako, hiki kitakufanya uonekane kama mtu ambaye hajakata tamaa. Kumbuka, unapokuwa karibu naye, unapozidi kuzungumza naye, inawezekana utaonesha ishara fulani ya kumuomba muomba, utaonesha ishara fulani ya kujishusha thamani, utaonekana ishara fulani ya kuonekana uko desperate kwa sababu umeachana. Sasa unapomweka mbali, na maana kitakuwa ni kipindi cha kufuta yale maumivu, kitakuwa kipindi cha kuponya yale maumivu, kitakuwa ni kipindi ambacho kitaanza kukutengeneza kuwa ni mtu wa thamani na kuacha kukata tamaa tena. Sasa hichi ni kipindi ambacho lazima uwe ni mtu wa thamani, na hii itamfanya azidi kukukumbuka na atakumisi sana. Lakini cha tano, unashangaa unapata fursa ya kupenda tena. Kumbuka, unapoachana na mpenzi wako ukamweka mbali, ukakaa kimya juu yake, ina maana inakupa exposure Ya watu wengine kuanza kukuchumbia, kwa sababu unaona hauko kwenye mahusiano, uko single, unaishi maisha yako. Hii itatengeneza fursa upate mtu sahihi ambaye atakupenda, atakujali, atakuthamini na hatokuumiza kabisa. Sasa ningependa zingatia haya mambo matano yatatokea pale unapokaa kimya, unapomsitishia mahusiano mpenzi wako, unapositisha mahusiano kwa mpenzi wako ambaye amekuacha. Zingatia haya, utapata faida kubwa sana unapokuwa kimya kwa yule mtu alokuumiza kwenye mahusiano, na maisha yako yatakuwa bora, ya thamani, na utajipenda na kujipa nafasi namba moja, na hapo atakumisi, atahangaika, atasumbuka na atateseka juu yako. At the end of the day atatamani akurudishe na atapambana ili akurudishe, lakini ili akurudishe lazima alipe gharama na aombe msamaha na aahidi kwamba hatokuumiza tena, ili maisha yako yasiwe ni ya kuteseka hapa duniani, bali uwe mwenye furaha na uenjoy maisha hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.